Inua mikono yako juu, kanyaga chini, omba kwa sauti nyuma yangu, sema: E Baba Mungu, kwa mkono wa nabii wangu, naomba unitoe kijijini kwetu.
Ee Baba Mungu, kwa mkono wa nabii Unitoe kijijini.
Kila aliyekamata hatima yangu kijijini, achia maisha yangu, usinifuatefate. Omba katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Mungu wa baba yangu, naomba unitoe kijijini kwetu.
Aliyekamata hatima yangu kijijini kwetu, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, usinifuate fuata.
Yeyote aliyekamata maisha yangu ananifuatafuata, achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia afya yangu.
Ee Mungu wa baba yangu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mungu wa baba yangu. Amen.
Operation nilionayo ndani ya wiki hii inaitwa My Village People Leave Me Alone.
Oh, yes. Amen.
Moja, mbili, tatu, inua mikono yako juu, sema:
My
My village people, leave me alone.
Rudia tena kwa sauti nisikie.
My village people, leave me alone.
Kamata kiuno, sema watu wa kijijini kwetu, niache peke yangu, acha kunifuatilia fuatilia.
Watu wa kijijini kwetu, Acha peke yangu.
Kanyaga chini, sema wachawi wa kijijini, acha kufuatilia maisha yangu.
Wachawi wa kijijini,
Ongea tena kwa sauti, sema wanga wa kijijini, acha kufuatilia maisha yangu. Bado hujakanyaga chini, sema mizimu ya ukoo wangu, acha kufuatilia maisha yangu. Omba sasa katika jina la Yesu.
Wachawi wa kijijini Acha kufuatilia maisha yangu.
Acha kufuatilia maisha yangu. Mizimu ya familia yetu, mizimu ya kijijini kwetu, mizimu ya ukoo, wachawi wa ukoo,
Mizimu ya kijijini Acha kufuatilia maisha yangu. Acha kufuatilia biashara yangu.
In the name of Jesus. Kamata bango lako mikononi, rudi kwenye kiti ukae. Kwa wewe ulioko ndani ya nyumba ya Mungu na wewe unaitufuatilia kokote kupitia Eagles Television, aidha YouTube, Facebook, Instagram, kwa jina hilo hilo.
Yes.
Nataka nisafiri nikufikia hapo ulipo, na acha mbingu ikuguse, na nitakutoa kwenye chimbuko, nitakupeleka kwenye hatima yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nimekuja kukutangazia kwa mafuta juu ya kichwa changu ya kwamba watu wa kijijini kwenu
Prophesy.
Yeah.
ambao wanakufuatilia wewe na watoto wako, wiki hii watakuachilia katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Miezi 6 hii watakuachilia katika jina la Yesu.
Amen.
Wataiachilia biashara yako, wataachilia ndoa yako, wataachilia kazi yako.
Amen.
Kanyaga chini, sema my village people, leave me alone. Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
My village people, leave me alone.
In the name of Jesus.
Leave me Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Kijiji ni nini? Kijiji ni sehemu ambako ni chimbuko la vitu vingi ambavyo unaviona. Chimbuko lake ni kijiji.
Amen.
Kijiji ni makao makuu ya roho ya mababu na mabibi.
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa mfano hata kama uko Dar es Salaam, lakini umezaliwa Dar es Salaam, watoto wako wamezaliwa Dar es Salaam, mamako alizaliwa Dar es Salaam, tunapotaka kukufungua, hatukufungui kupitia Dar es Salaam, tutarudi na kuangalia kule mlikotokea.
Yes. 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 Amen.
Babu yako wa kwanza alitokea wapi?
Oh, yes.
Hapo ndipo ninaposafiri wiki hii.
Amen.
Nataka nikutoe huko, nataka nikutoe huko.
Oh, yes.
Amina yako ndogo, nataka nikutoe huko. Kanyaga chini, sema my village people leave me alone.
My village people, leave me alone.
Rudi kwenye kitu kai.
Amen.
Kijiji ni sehemu ambako ina miundombinu hafifu. Kijiji ni sehemu ambako kila kitu kinachopatikana akijawa advanced.
Yes. Amen.
Kijiji ni sehemu ambako kuna kila aina ya madhabahu za ukoo na familia, za kijiji, za kabila, za kanda, za mkoa, za kila kitu.
Yes. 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 Yes.
Na mimi nimekuja kwa mafuta ya kichwa changu, naingia kwenye kijiji chako katika jina la Yesu.
Yes. Prophesy.
Rudi kwenye kitu kae. Asili ya mtu, angalia mfano, angalia mfano.
Yes.
Rais wa Amerika aliyetoka madarakani alikuwa anaitwa Barack Obama.
Ndio. Barack Obama. Yes.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes.
Obama ni Mkenya, lakini Obama hajawahi kukulia Kenya.
Ndio. Yes. Sniper.
Obama amezaliwa Amerika,
Yes.
Yes.
amesomea Amerika, amekulia Amerika, amefanya kila kitu Amerika.
Yes. Yes.
Yes.
Lakini tunaporudi kwenye chimbuko lake, tunakuja Kenya, Tunaingia airport, tunaingia Nairobi, tunatoka Nairobi, tunaingia Nakuru, tunatoka Nakuru, tunaingia Eldoret, tunaingia Kitale, tunaingia sehemu panaitwa Kisumu.
Yes. Amen. Yes. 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 Aha. Yes. Yes.
Tukifika Kisumu mjini, tunakwenda kwenye kijiji kinaitwa Kogelo.
Yes.
Amen.
Sijajua kama naongea na watu, niingie kijijini kwenu. Kanyaga chini, sema my village people leave me alone.
My village people leave me alone.
Rudi kwenye kitu kae. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa Amerika, amekulia Amerika,
Yes.
Yes.
amesomea Amerika, maisha yake yote Amerika, lakini tunaporudi tunarudi kuangalia babu yake alitokea wapi.
Yes. Yes.
Yes.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie babu yako alitokea wapi.
Babu yako alitokea
Babu yako alitokea wapi?
Sema fire mara tatu.
Fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Obama ni kabila la Kijaluo.
Yes.
Kwa hiyo tunakuja kuta culture zote za Kiluo zimemvaa nani?
Yes.
Obama.
Baba.
Wakati huo hajazaliwa Ujaluoni.
Amen.
Kuna mtu ananiroga.
Fire.
Sema mimi nakuwa sikie.
Amen.
Amen.
Hajazaliwa wapi?
Ujaluoni.
Ujaluoni.
Lakini culture zote za wapi?
Za
Za Ujaluoni.
Na ikabidi wakati ambapo yuko senator,
Ujaluo.
Yes.
Yes.
kabla hajawa senator na baada ya kuwa senator, ikabidi akasafiri kwenda kwa ancestors.
Yes. Yes.
Yes.
Ancestors ni zile roho za, yani kwa mababu.
Amen.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, my prophet.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo yawezekana uko Dar es Salaam,
Ndio.
Yes.
lakini asili yako, chanzo cha matatizo yako
Yeah. Hey.
Yes.
inatokea kule ambako damu yako ilitokea.
Amen.
Amen.
Na hiyo nimekuja kushughulika nacho katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inua juu namna hii, sema my village people leave me alone.
My village people, leave me alone.
My village people leave me alone.
Am I communicating to somebody?
Yes, my
Yes.
Rudi kwenye kitu kae.
speaker. Amen.
Kijiji chako kitaamua wewe uwe nani.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kijiji chako kitaamua wewe uwe nani hapa mjini. Maisha utakayokuwa nayo hapa mjini inategemea roho inayokufuatilia kutoka kijijini.
Yes.
Ni roho ya kiasi gani?
Amen. Yes.
Kabla sijaingia ndani, natoa mfano. Kuna Wachaga wa Machame na kuna Wachaga wa Marangu, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano wako wengi, lakini tutolee Machame na wapi?
Yes. Na Marangu.
Marangu. Haya, tuingie Marangu. Tuingie hapo Marangu hapo ambako ndio karibu zaidi hata nadhani ya Machame. Hawa Wachaga wa Marangu wengi wao inasadikika ndio ma executive wasomi, alafu wanadai hata wanawake kutokea Marangu wananata zaidi ya wanawake wa Machame.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hivi naongea kitu kinachoeleweka?
Amen.
Yes, neighbor.
Yaani wanajifanya wako VIP hapa mjini.
Ndio.
Lakini ninachotaka kuzungumzia ni kuna sehemu ambako huoni nyumba ila unaona miti na migomba tu.
Yes.
Yes.
Ila kuna njia imepita ndogo kwenda huko na ni njia barabara ya gari. Ukifika huko kuna majengo makubwa yamejengwa huko ndani zaidi ya majengo mengine yaliyoko huko Dar es Salaam.
Yes.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Amen.
Sasa hawa wale watu wakitoka kule ni rahisi sana kuja kujenga mjini, kwa sababu kijijini mpaka shambani
Yes.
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 kuna roho ya kujenga majumba mazuri.
Amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Amen.
Twende kijijini kwangu mimi nilikotoka. Ukienda mpaka leo, ukijaribu kujenga nyumba yoyote nzuri, wazee na roho zile zitakushughulikia mpaka wakuweke chini.
Yes.
Manake hakutakiwi nyumba hiyo au uzuri wowote. Mnaniangalia utadhani kijiji kwenu. Sema amina.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Yes, my dad.
Yes, neighbor.
Hakutakiwi nyumba yoyote nzuri au mtu yoyote ali advance. Sasa ni vigumu sana mtu huyo anatoka kule anaingia mjini.
Yes.
Najiongelesha au naongea na mtu?
Unaongea nasi nabii.
Alafu aanze kupambana kujenga, kwa sababu kuanzia kijijini zile roho haziwaruhusu watu kujenga.
Yes. Amen.
Halo?
Amen.
Yes, my dad.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Kwa mfano, kijiji cha Mwanarumango ndio maarufu hapa Pwani. Ukishataja Mwanarumango sikujua kama kulikuwa na nini huko. Lakini tukifuatilia tunakuta ni sehemu ambako ni maarufu sana za mababu na mabibi walikokuwa wanafanya matambiko na kadhalika. Ukiingia kwenye hicho kijiji, natania lakini ni ukweli. Sema amina.
Amen.
Amen.
Hakuna wenye ndoa zilizoimarika. Sema amina.
Amen.
Amen.
Ni Uzaramuni.
Yes.
Tukitoka kule tukiwafuatilia Wazaramu 100, wenye ndoa wako watatu. Sema amina kwa sikia.
Amen.
Amen.
Hivi najiongelesha hapa unaongea na mtu?
Unaongea nasi nabii.
Naongea na mtu nabii.
Sema amen.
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 Tatizo ni nini? Kijiji.
Jiji.
Sasa nisomee Yona 1:8.
Some, inua mkono wako juu, sema my village people leave me alone.
My village people leave me alone.
Soma Yona.
Ndipo wakamwambia,
Ndipo wakamwambia,
tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako.
tafadhali utuambie, Haya mabaya yametupata kwa sababu yako. Tuambie mabaya yote yanatokea kwa sababu yako.
Yes.
Tuambie neno hili.
Kazi yako ni kazi gani?
Namba moja, unafanya kazi gani?
Nawe umetokea wapi?
Namba mbili, umetoka kijiji gani? Geukia jirani yako muulize, wewe ambaye mabaya yote yanatokea kwako, umetokea wapi?
Wewe ambaye mabaya yote yanatokea kwako, umetokea kijiji
Umetokea wapi?
We mshike bega, mwambie ongea na mimi, siendi kulala kwenu. Sema
Ongea na mimi siendi kulala kwenu.
Ongea na mimi siendi kulala kwenu.
hivi, naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Yes, my prophet.
Wewe ambaye mabaya yote yanatokea, umetokea wapi?
Wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Wewe ni mtu wa taifa gani? Umemaliza?
Nawe u mtu wa kabila gani?
U mtu wa kabila gani? Sasa ndani ya kijiji
Yes, neighbor.
tunapata kitu kinachoitwa ukoo, si ndio?
Yes.
Amen.
Ndio.
Na ndani ya kijiji, kijiji kinabebwa na kabila.
Ndio.
Yes, neighbor.
Kabila, alafu kijiji, alafu ukoo, alafu familia.
Ndio.
Sasa tuambie wewe ni mtu wa wapi? Wewe ni mtu wa kijiji gani? Haya, tuambie kazi yako ni kazi gani? Kwa sababu kile kitakacho define ulivyo hapa ndicho kile ambacho kimejengwa kutoka kule kijijini.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Amen.
Haya, tuambie wewe ni mtu wa taifa gani? Niliwahi kuwafundisha hapa juzi juzi tena kwenye operation, lakini kakwambia kila taifa linatambulika kwa aina ya yule mnyama anayewekwa kwenye sarafu,
Amen.
Yes.
kwenye noti, si ndio?
Amen.
Amen.
Amerika wana tai, something like that.
Yes.
Kenya wana nini? Tanzania tuna tembo, tuna twiga.
Twiga.
Sema amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, my prophet.
Hakuna kokote. Kwa hiyo nini ambacho nakizungumzia? Reflection. Tuambie wewe ni mtu wa wapi? Umetokea wapi?
Yes.
Ukisha tuambie umetokea, kwa sababu kuna mabaya yametokea.
Yes.
Ili tuweze kujua mabaya yaliyotokea, lazima tujue kwamba wewe, where are you from?
Amen.
Yes.
Wewe ni mtu wa wapi? Kwa sababu tabia hizi tunazoziona kuna sehemu ambako zinatokea.
Yes. Yes. Amen.
Nimekuja kukuondoa huko katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire, fire.
Umetoka kaa kidogo, umetoka kwenye kijiji au kwenye kabila ambako watu hawafanyi biashara. Usitarajie hapa mjini wewe utakuja kufanya biashara. Unahitajika ukombozi.
Amen.
Yes.
Kuna makabila ambayo kazi yao ni kupika pombe.
Yes.
Hata wakiingia hapa mjini kazi yao ni kupika pombe. Kwa mfano, ndugu zangu wa kutoka Mtwara huko kusini, kazi yao ni kuchonga vinyago, sio?
Ndio.
Ah?
Ndio.
Ukifika Mbagala, kurudi huko, eneo lote la Mbagala ni Wamakonde. Sasa unaniangalia au niendelee au niachana wewe?
Endelea nabii.
Endelea nabii.
Kanyaga chini, sema my village people leave me alone.
My village people leave me alone.
My village people leave me alone.
Kazi yao ni kuchonga nini?
Vinyago.
Vinyago.
Vinyago. Kwa hiyo hata ukimkuta mtu mwingine yote anachonga vinyago Mwenge, unajua asili yake ni wapi?
Yes. Mtwara.
Mtwara. Haleluya.
Amen.
Tukienda Kariakoo, hata ukimkuta mtu kutoka Songea anauza duka, lakini kama hujaambiwa utajua huyu ni Mchaga.
Yes. Mange.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Kwa sababu asili yao ni biashara.
Yes.
Ukienda kwenye pori lolote iliyoko hapa Dar es Salaam au sehemu kokote, ukikuta mtu yeyote amefuga, ujue ni Msukuma. Sema amina.
Amen.
Amen.
Anafuga na analima bustani. Hivi naongea na watu hapo wananielewa?
Amen.
Hey.
Am I communicating with somebody?
Yes.
Yes, prophet.
Angalia, ukiingia maeneo ya Kitunda, Kitunda iko nini huko Chanika kote huko.
Chanika.
Ukimwona mtu yeyote anaendesha baiskeli, amebeba mayai, unajua ni kabila gani?
Yes. Mkuria.
Kuria.
Mkuria.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Ile roho iliyopandikizwa kule ndio imekuja kusababisha mateso katika maisha yako.
Yes. Amen.
Nimekuja niakate hayo mateso katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inua bango lako juu, sema my village people.
My village
My village people,
Kanyaga chini, sema leave me alone.
people, leave me
leave me alone.
Piga kelele, sema wachawi wa kijijini
alone.
Wacha kijiji
kwetu,
Wachawi wa kijijini
kwetu.
achilia kufuatilia maisha yako.
kwetu, achilia
Kufuatilia maisha
Omba
kufuatilia maisha
yako.
kama kichaa katika jina la Yesu.
yangu. Wachawi wa kijijini kwetu, achilia kufuatilia maisha yangu.
Achia, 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 achia. Kufuatilia maisha yako.
In the name of Jesus.
Amen.
Hawakuhitaji Hawakuhitaji, they did not want anything from Jonah. Hawakuhitaji kitu kingine chochote kutoka kwa Yona.
Yes.
Walitaka identification, walitaka utambulisho ya kwamba wewe ni mtu wa wapi.
Yes.
Tuambie tu, ukishatuambia tutajua huku boti kutaka kuzama, meli inazama. Haya mabaya yote ametupata kwa sababu tuna mtu ambaye kijijini kwao vitu vinazama.
Yes.
Amen.
Kile kilichowazamisha wengine akitakuzamisha katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Nimekuja kuondoa magonjwa yanayokufuatilia.
Amen.
Piga kelele mara tatu, sema my village people leave me alone.
My village, leave me alone.
My village people, leave me alone.
Rudi kwenye kitu kae. Angalia Yesu Kristo akiwa amezaliwa, ameanza kazi, na anapoanza kazi mara ghafla anatokea mtu mmoja anaitwa Filipo, na Filipo anasikia habari za Yesu, anakimbilia kwa Yesu.
Yes. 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 Amen.
Na Filipo anapokimbilia kwa Yesu, anafika kwa Yesu, anahudumiwa.
Yes. Yes.
Yesu anamtabiria, Yesu anamnenea, Yesu anaongea naye.
Oh, yes. Yes.
Alafu Filipo anakimbia, anakwenda kumwambia Nathanaeli, Nathanaeli, tafadhali sana njoo umuone mtu huyu ambaye habari zake zimeandikwa ya kwamba atakuja.
Yes. Yes. Amen.
Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Yes.
Nathanaeli njoo, usiendelee kukaa hapa.
Yes.
Njoo. Nathanaeli akakubali kwenda, lakini wakati Nathanaeli amekaribia kuondoka kukubali, akamwambia Nathanaeli, unajua huyu mtu anatokea wapi?
Yes. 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 Ah.
Anatokea Nazareti.
Amen.
Anatokea wapi? Nazareti.
Nazareti.
Angalia Nathanaeli anasema nini?
Yes.
Nathanaeli anamuuliza Filipo, unamaanisha kitu chema chaweza kutokea Nazareti?
Oh, yes.
Maana Nazareti inajulikana, haijawahi kumtoa shujaa.
Yes, neighbor.
Kijijini kwenu kimetoa watu mafu, wewe utakuwa shujaa katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nisomee Yohana 1:46. Am I communicating to somebody?
Yes.
Inua mikono yako juu, sema wachawi wa kijijini kwangu mtakufa kwa niaba yangu.
Wachawi wa kijijini kwangu kwa niaba kwa jina la Yesu.
Inua juu namna hiyo, omba katika jina la Yesu.
Wachawi wa kijijini kwangu mtakufa kwa niaba yangu kwa jina la Yesu.
Napaka. In the name of Jesus, rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Soma haraka.
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Nathanaeli akamwambia, je, neno jema linaweza kutokea Nazareti?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia, njoo uone, come and see. Kuna mfanyabiashara anatokea kijijini kwenu.
Yes.
Imetambulika kwamba kwenye kijiji chenu hakuna anayeweza kajenga shule.
Oh yes, neighbor. Yes.
Utaenda kujenga shule.
Amen.
Piga kelele, sema come and see.
Amen.
Toka kwenye kiti, sema njoo uone.
Njoo uone.
Mfanyabiashara anatokea.
Njoo uone.
Taja jina la kijiji chako, taja jina la kijiji chako, sema njoo uone.
Njoo uone. Kijijini
Mwenye ndoa anatokea kwenye kijiji nilichoshika, njoo uone.
kwetu Changarawe, mwenye ndoa anatokea. Changarawe, mwenye afya anatokea.
Mwenye gari anatokea. Omba katika jina la Yesu.
Changarawe, mwenye pesa anatokea.
Anatokea, jauona mwenye biashara, mwenye mafanikio anatoka Maranga, jauona mfanikiwa anatokea Maranga.
Kijiji chetu Changarawe, bilionea anatokea. Kijiji kwetu, njoo uone tajiri anatokea, mwenye ndoa anatokea, mwenye kipaji anatokea.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Watoto wa baba, nimekuja na mafuta ya kichwa changu.
Yes, neighbor.
Naitwa the Sniper wa Flash Radio.
Oh yes, neighbor.
Nasafiri zaidi ya risasi, nasafiri zaidi ya mawimbi.
Yes. Prophesy.
Kokote ulikofungwa, nitakutoa kwenye magonjwa hayo, nitakutoa kwenye mateso hayo.
Yes, prophet. Amen.
Hao wachawi watakufa kwa niaba yako.
Amen. Oh yes, sniper.
Inua bango lako juu, sema njoo uone, sema fire.
Njoo uone. Fire.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Yes, my prophet.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. I don't know if I'm communicating to somebody.
Amen.
Kuna watu ambao wanakwenda kuleta maendeleo kijijini kwao, na kila mzee wa kijiji aliyekalia kiti akasema watu wanaotoka kwenye hicho kijiji hawawezi wakafanikiwa.
Amen. Yes. Oh yes, sniper. Yes.
Natangaza kwa mafuta ya kichwa changu, atakufa kwa niaba yako.
Prophesy. Amen.
Eh!
Oh.
Eh!
Oh.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Kanyaga chini, sema my village people let me go.
My village people,
Village people, let me
Oh, sema let me alone.
let me go. Let me alone.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Mathayo 10:11. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, mimi nataka niwaachie mamlaka, lakini siwezi nikawaachia mamlaka kama tima zenu zimefungwa kijijini.
Yes.
Nataka nikuachilie biashara, lakini hautaingia kwenye biashara. Sijajua kama unaangalia, kama unaroga. Yawezekana ndoa umefungwa kijijini, yawezekana nyota yako imefungwa kijijini, na kwenda kukufungua.
Yes, sniper.
Piga kelele, sema baharia nifungue.
Amen. Baharia nifungue.
Piga kelele, sema nabii muaji nifungue.
Nabii nifungue.
Piga kelele, sema fua chuma nifungue.
Fua chuma nifungue.
Piga kelele, ruka juu, sema the sniper one nifungue.
The sniper one nifungue.
Sniper nifungua. Amen. Yes, my prophet.
Mathayo 10:11.
Moja. Am I communicating somebody?
Yes.
Yes.
Oh, inua mikono yako, inua bango lako, sema my village people leave me alone.
My village people leave me alone.
Fungua kinywa chako, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, my village kwangu, niache, niachie, niache, niende.
Watu wa kijijini kwangu mniachie niende, niende kwenye afya yangu, niende kwenye biashara yangu, niende kwenye
My village people, leave me alone.
In the name of Jesus.
kazi yangu.
Amen.
Mathayo 10:11, soma.
Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia.
Aha. Mji wowote au kijiji chochote na kurudisha uingie kijijini kwenu.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Ehe.
Na mji wowote
Na kijiji chochote
au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka.
Ehe. Halafu maana kijijini watu wengi ni wachawi.
Yes, sniper.
Amen.
Ukienda kijijini tafuta mwaminifu.
Amen.
Amen.
Waaminifu ni wachache kijijini kwenu.
Yes.
Wengi wenu hapa mnaota mko shule, sio? Ha?
Ndio.
Wengi wenu hapa mnaota mko mnacheza doli doli dola Samuel, na mko tu pale ambako mlikuwa mnachezeaga. Na saa zingine unaota huo mchezo, unaona uko na watu wa kijijini kwenu, yaani wale ambao mlishaachana, lakini nafsi zenu zimefungwa.
Yes. Yes.
Mkifika kule kijijini, mji na kijiji mnapoingia, kuna watu wasiokuwa waaminifu.
Yes. Yes.
Na mimi nimekuja kukutoa mikononi mwao.
Amen.
Amen.
Angalia uaminifu wao ukoje. Kijijini kuna vifungo na watu wengi wako mjini. Luka 19:29 mpaka 35. Nadhani nakaribia kumaliza ili niweze kuwatabiria watu wawili watatu ambao wako tayari kukamata unabii wao.
Amen.
Luka 19:29 mpaka 35. Ndani ya kijiji kuna vifungo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hichi kifungo ulicho nacho hapa uolewi. Sio kwamba huna sura.
Yes.
Sura uko nayo nzuri.
Amen.
Wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo unajua kabisa Mungu aliniumba.
Mm-hmm.
Lakini wanaume hawaoni sura yako. Tatizo sio wewe, wala tatizo sio wanaume. Tatizo ni kijiji. Tuambie wewe ni mtu wa wapi? Maana kule ulikotoka kuna mababu na mabibi walifanya maagano.
Amen.
Hello?
Yes, my prophet.
Walifanya nini?
Maagano.
Maagano.
Walifanya maagano.
Yes. Ikawa walipokaribia Bethfage na Bethania,
Walipokaribia Bethania,
kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili kati ya wale wanafunzi,
kwenye mlima wa Mzeituni, niangalie mimi, alituma wawili kati ya wanafunzi, akamwambiaje?
akasema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
Nendeni mpaka kijiji kilichoko mbele.
Amen.
na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa.
Mnapoingia ndani ya kijiji tu mtamuona mwanapunda amefanya nini?
Amefungwa.
Amefungwa.
Amefungwa wapi?
Kijiji.
Kijijini.
Yes.
Halo?
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu aliyefungwa kijijini kwao?
Yes.
Yes, my prophet.
Yawezekana uko hapo unafanya biashara, lakini biashara yako imefungwa kijijini.
Now.
Yes,
Piga kelele, sema my village people let me go.
My village people, let me go.
My village people, let me go.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Mnapoingia mtamkuta mwanapunda amefungwa. Endelea.
Ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado.
Mwanapunda fresh, hajatumika bado.
Mfungueni mkamlete hapa.
Mfungueni mkamlete hapa. Sasa sikiliza, simamia hapo. Sasa nasema kijiji chochote mtakachoingia, Ha?
Yes. Ndio.
Tafuteni mtu mzuri mkae humo.
Yes.
Manake watu wengi walioko kijijini wabaya. Yesu anasema mfungueni.
Yes. Ndio.
Mfungueni. Lakini mtakapomfungua kuna watu wabaya watatokea na kusema kwa nini mnamfungua?
Yes. Yes. Oh yes.
Endelea kusoma.
Na kama mtu akiwauliza,
Watu wabaya watauliza kwa nini anafunguliwa?
mbona mnamfungua?
Mbona mnamfungua mwanapunda?
Semeni hivi, Bwana anamhitaji.
Semeni hivi. Sasa nisikilize mtoto wa baba. Nimekuja na mafuta ya kichwa changu.
Yes, sniper.
Nasafiri mpaka kijijini kwenu.
Yes, my prophet.
Kuna mfanyabiashara amefungwa kijijini.
Oh yes, sniper.
Na kwenda kukufungua. Babu yako hatazuia.
Amen. Oh yes, sniper.
Shangazi zako hawatazuia.
Yes, sniper.
Mizimu ya kwenu hawatazuia.
Yes, sniper.
Kanyaga chini, sema hawatazuia.
Hawatazuia.
Nafunguliwa. Afya yangu
Nafunguliwa.
Nafunguliwa. Afya yangu inafunguliwa.
inafunguliwa. Ndoa yangu inafunguliwa.
Ndoa yangu inafunguliwa.
Kazi yangu inafunguliwa.
Yangu
Kazi yangu inafunguliwa.
Omba kama kichaa.
inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu.
Hawatazuia. Biashara yangu inafunguliwa.
Nafunguliwa, nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Afya yangu inafunguliwa. Kibali cha nyota yangu inafunguliwa.
Uchumi wangu, huduma yangu, kazi yangu, biashara yangu, pesa zangu, huduma zangu
Hawatazuia. Watoto wangu wanafunguliwa. Nyumba zangu zinafunguliwa. Ninatangaza, hawatazuia.
Zotorobokotarababaaba.
zinafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pesa zangu zinafunguliwa. Nyota utajiri inafunguliwa.
Sitazuiliwa kwenda kwenye hatima yangu kwa jina la
Hawatazuia.
Prepepepepepepe.
Yesu, kwa jina la Yesu hawatazuia
Hawatazuia. Utajiri wangu unafunguliwa.
In the name of Jesus.
Amen.
nyumba yangu,
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
Rudi kwenye kitu kae. Nendeni mpaka kijijini ndani ya wiki hii. Naenda na wewe mpaka kijiji chako.
Yes. Amen.
Inawezekana uko hapa mjini, afya yako imefungwa kijijini.
Oh yes. Yes.
Baba anaacha na wewe.
Amen.
Baba anataka uwe na afya.
Amen.
Biashara yako imefungwa, ndoa yako imefungwa, watu wanashangilia kama wanaroga.
Amen. Oh yes.
Nimekuja kutangaza, ulikuwa unastahili uwe na ndoa, lakini ndoa imefungwa na kwenda kukufungua.
Fire. Rosa. Yes.
Ulikuwa unastahili uwe unafanya biashara, biashara imefungwa.
Amen. Oh yes.
Mtakapoingia mtamkuta mwanapunda amefungwa.
Yes. Yes.
Yeyote aliyekufunga atakufa kwa niaba yako.
Yes. Amen.
Mtamkuta mwanapunda amefungwa. Na Biblia inaniambia Yesu akafika katika kaburi la Lazaro, akamuita Lazaro, akamfufua Lazaro, alafu akasema, mfungueni Lazaro, mwacheni aende zake, nitakuja kukufungua kwenye magonjwa hayo.
Yes. Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Kanyaga chini, sema my village people
My village
My village people, leave me
leave me alone.
leave me
alone.
Omba katika jina la Yesu.
alone. Watu wa kijijini kwetu niache niende, niende kwenye afya, niende kwenye biashara, niende kwenye kazi, niende kwenye ndoa, niende kwenye mafanikio, niende kwenye
My village people, leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. Kwa jina la Yesu, my village people, leave me alone.
In the name of Jesus.
utajiri. Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Kuna watu watainuka kwanza kusema kwa nini mnamfungua. Unapokuja hapa kufunguliwa, kuna mizimu ya kwenu najua unafunguliwa. Nitawaua kwa niaba yako.
Amen.
Yule mchawi aliyekukamata kijijini, ruka juu, sema die.
Die.
Mata kiuno, sema my village people leave me alone.
My village people, leave me
My village people, leave me
Am I communicating to
alone.
alone.
somebody?
Yes.
Yeyote aliyekufunga atakuulizia kwa nini umefunguliwa.
Yes.
Watakuona unafanya biashara, wataona watoto wako wamefaulu, wataona huduma ikiongezeka.
Amen. Amen. Amen.
My village people leave me alone.
Amen.
Hey!
Hey.
I don't know if I'm communicating to somebody.
Yes, sniper.
Kuna mtu amefungwa asione nyota yake na kwenda kukufungua.
Yeah.
Amen.
Kuna mtu amefungwa asijenge nyumba na kwenda kukufungua.
Yes. Yes. Amen.
Kuna mtu amechomekewa ukimwi na kwenda kukufungua.
Yes. Amen.
Ruka juu mara tatu, sema my village people leave me alone.
My village people, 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 leave me alone. My village people, leave me
My village people, leave me alone.
Rudi kwenye kitu kae.
alone. Amen.
Angalia, Yesu akamwambia huyu mtu, Mariko 8:23. Sijui kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa lakini nafsi yako imefungwa kule kijijini. Napenda nikutangazie kama nabii wako, wewe una nyota ya kuinua familia. Tatizo liko kijijini kwenu na kwenda kukufungua. Sijajua kama watu wanashangilia. Wewe una nyota ya kuleta maendeleo, tatizo lipo kijijini kwenu. Saa zingine unafanya ibada, lakini kwa sababu kijijini kwenu kuna ibada za matambiko, wanakufarakanisha na ibada ya Mungu.
Yes.
Kanyaga chini, tembea, sema leave me alone.
Yes, prophet. Leave me alone.
Leave me alone.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Fire.
Watoto wa Nabii Sniper, naitwa the Sniper one Flash ya Radi, naitwa Oma la Jiji, naitwa Nabii Mjanja, nimepakwa mafuta kijanja.
Yes. Oh, yes, sniper. Yes. Yeah, man.
Waligusa kijanja na kuchomoa kijanja, walikuzika kijanja na kufukua kijanja.
Yeah, man. Amen. Amen.
Aliyeruka juu kafanye biashara, aliyeruka juu katenge nyumba yako, aliyeruka juu taingia kwenye ndoa, aliyeruka juu tazaa watoto, aliyeruka juu taolewa.
Amen. Amen. Amen.
Sema fire.
Fire. Amen. Yes.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Sijui kama nawatabiria watu ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Nimesimama mbele za watu waliofungwa.
Amen.
Baba amenituma nikufungue,
Amen.
Amen.
na ameniambia niingie ndani ya nyumba yenu, kwa sababu ndani ya nyumba yenu mama yako ni mwaminifu, tatizo hakufunguliwa.
Yes. Amen.
Baba yako ni mwaminifu, tatizo hakunifungulia, tatizo hakufunguliwa.
Amen. Oh yes.
Baba ameniambia nitafute humo ndani, kuna mwanapunda amefungwa, kuna mwanapunda amefungwa kwenye familia.
Amen. Oh yes. Yes, never.
Aliyeruka juu, pokea hiyo neema.
I receive.
Napokea.
Hey!
Hey.
Kitu kae, sema fire.
Amen. Fire.
Mariko 8:23.
Akamshika mkono yule kipofu,
Akamshika mkono yule kipofu,
akamchukua nje ya kijiji.
akamtoa nje ya, maana kifungo chake kipo kijijini.
Yes.
Unaniangalia kama unakunywa mbege.
Fire.
Am I communicating to somebody?
Oh yes,
Yes, my
Na kushika mkono na kutoa kwenye magonjwa hayo, walioshangilia na kutoa kwenye roho ya kutokuolewa.
sniper. Amen. Amen.
Watoto wako waliokamatwa kijijini wataachiliwa.
Oh yes, sniper. Amen.
Amen.
Hey! Sema fire.
Hey. Fire.
Endelea kusoma, kaa kidogo nimalize.
Akamshika mkono yule Kipofu akamchukua nje ya kijiji,
Akamtoa mpaka kijijini.
akamtemea mate ya macho.
Alipofika nje ya kijiji kule ambako uchawi ulifanyika, akatema mate chini.
Yes. Akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Akamwekea mkono, akamuuliza, unaona kitu? Akasema naona watu kama miti. Soma haraka twende.
Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Mara ya pili
Ndipo akaweka tena mikono juu ya yule macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima.
Ndio. Akatazama sana. Endelea kusoma.
Akampeleka nyumbani kwake
Akampeleka nyumbani kwake akisema,
akisema, hata kijijini usiingie.
wewe unaenda kijijini kufanya nini na wewe mjinga?
Yes, sniper.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Preacher.
Kanyaga chini, sema nitaingia kijijini kwetu nikiwa
Nitaingia kijijini kwetu
Nitaingia kijijini kwetu nikiwa
tajiri.
nikiwa tajiri,
tajiri.
Omba katika jina la Yesu.
Nitaingia kijijini kwetu nikiwa tajiri.
nitaingia kijijini kwetu nikiwa tajiri, nikiwa na pesa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nitaingia kijijini kwetu nikiwa bilionea. Nitaingia kijijini kwetu nikiwa mwenye
In the name of
nitaingia.
nguvu.
Jesus. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Akamtoa kijijini, akamfungua, akamwambia tatizo lipo kijijini, usirudi tena kijijini, nenda kwako mjini ukafanye kazi, hautarudi kwenye magonjwa tena.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Magonjwa ni kijiji, hautarudi kwenye laana tena.
Yes, neighbor.
Laana ni kijiji, hautakuja kwenye roho ya kutokolewa tena.
Amen. Oh yes, neighbor. Yes, brother.
Watu wanaroga.
Fire.
Amen.
Ama kaa kidogo, kaa na kutoa kijijini kwenu.
Amen.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Yes.
Inua bango lako juu unapomaliza.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
yeyote aliyekamata maisha yangu kijijini
yeyote aliyekamata maisha yangu
yeyote aliyekamata maisha yangu kijijini afe
afe katika jina la Yesu.
afe katika jina la
Omba
katika jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, yeyote aliyekamata maisha yangu kijijini afe, afe.
Yeyote aliyekamata maisha yangu kijijini kwetu afe kwa jina la Yesu, afe kwa jina la Yesu, afe kwa jina la Yesu, afe, afe, afe kwa jina la Yesu.
Natangaza afe, natangaza afe. Yeyote aliyekamata maisha yangu kijijini, awe ni babu, awe bibi, awe shangazi, awe ni baba, awe mama,
Aliyekamata maisha yangu, hatima yangu kijijini,
In the name of Jesus.
natangaza afe. Amen.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Mkiingia kwenye kijiji hicho
Yes.
mtamkuta mwanapunda amefungwa.
Yes.
Notice neno amefungwa.
Yeah.
Si kama kuna mtu mmoja anaroga.
Amen.
Amefanya nini?
Amefungwa.
Hajajifunga mwenyewe. Kuna mtu kakufunga kijijini.
Amen.
Kuna mtu kakufunga kijijini.
Amen.
Na mimi nakutangazia atakuachia kwa shari au kwa amani au kwa fujo.
Amen.
Walioshangilia unaachiliwa.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Akamfungua yule kipofu na akamwambia, usirudi tena kijijini, ondoka, nenda katika hatima yako. Watoto wa baba, nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu na nimekuja kutangaza utarudi kijijini kwenu kama shujaa.
Yes, my prophet. Amen.
Zekaria 9:9. Utarudi kijijini kwenu kama mfanyabiashara.
Amen.
Utarudi kijijini kwenu kama mwenye ndoa.
Amen.
Utarudi kijijini kwenu kama mwenye afya.
Amen.
Walisema utakuwa na afya, utakuwa na afya.
Amen.
Walisema utakuwa na pesa, utakuwa na pesa.
Amen.
Walisema utafanya biashara, utafanya biashara. Watu wa kijijini kwako wanakuachilia. Inua mikono yako juu, sema wananiachilia.
Wananiachilia.
Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana niachilia watu wa kijijini kwetu.
In the name of Jesus.
Amen.
Inua mara tatu, sema my village people leave me alone.
My village people leave me alone.
Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Furahi sana, e binti Sayuni,
Ufurahi sana wewe uliyekombolewa.
piga kelele, e binti Yerusalemu.
Piga kelele wewe mwenye neema.
Tazama, mfalme wako anakuja kwako,
Tazama, sasa utarudi kijijini kwenu kama mfalme.
Amen.
ni mwenye haki,
Ana kila kitu ambacho alitakiwa kuwa nacho, na sasa ana neema kwa ajili ya familia na kijiji.
naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwanapunda.
Ni mnyenyekevu mno, amepanda mwanapunda. Naam, utarudi kijijini ukiwa umejenga nyumba.
Yes,
Amen.
Nimekuona unafurahi kwa sababu kwenye familia yako ulitoka ushangazi, utarudi unashangaza.
yes, amen,
Kila Kila anayekufuatilia kijijini afe kwa niaba yako. Yule mizimu ya kijiji ikuachie.
Amen.
Ile mizimu ya kijiji ikuachie. Ile mizimu ya kijiji ikuachie. Wale mababu wa kijiji wakuachie. Wale wachawi wa kijiji wakuachie. Unarudi umepanda mwanapunda.
Oh, yes.
Unarudi huko kwenye ndoa yako. Unarudi huko kwenye biashara yako. Unarudi umetajirika. Aliyeshangilia pokea hiyo neema.
Pokea.
Zaburi ya 24:6. Zaburi ya 24:6. Aya ya.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Zaburi ya 24:3.
Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao.
Zaburi 24:6.
Ndio baba.
Soma.
Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao.
Ndicho kizazi, nisikilize.
Yes.
Ninapozungumzia habari za kijiji, nazungumzia habari za vizazi.
Amen.
Lakini Mungu anamtaka mwanapunda aliyefungwa na kizazi kilichotangulia afunguliwe kwa sababu yeye anamtafuta Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Moyo wako wa kumtafuta Bwana italeta wokovu kwa watoto wako.
Oh, yes, Amen.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Fire.
Prophesy, sniper.
Hicho kizazi kinachomcha Bwana.
Yes.
Kama unamcha Mungu na bado umefungwa kijijini, wewe sio kizazi cha Mungu.
Oh, yes. Amen.
Hichi ndicho kizazi cha wanaomtafuta Mungu wa Isaka na Yakobo.
Yes.
Amen.
Kizazi ambacho hakitishiwi na jambo lolote.
Yes. Yes.
Nataka niwaue wachawi wa kijijini kwenu.
Amen.
Walipofanya haya matambiko, walifanya kupitia kafara.
Oh, yes. Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Wote hapa tunajua asili zetu tumetokea wapi.
Amen.
Ili mabaya ya kuingie, kuna mtu anaenda kuweka maagano.
Oh, yes. Amen.
Kuna mtu anaenda kufanya matambiko.
Yes, prophet.
Kuna mtu anaenda kuweka viapo.
Amen.
Kuna mtu anaenda kuingiza laana.
Yes, prophet.
Na haifanyi bure. Anafanya kupitia kafara.
Amen.
Kwa sababu tunapozungumzia kijiji, nazungumzia kafara juu ya kafara juu ya kafara juu ya Hivi am I communicating somebody?
Yes. kafara. Yes, Amen.
my prophet.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire.
Fire,
Naongea na watu hapa na Inua mkono wako juu, sema kafara zenu nazipindua kwa sadaka zangu.
Yes, my prophet. Kafara zenu Nazipindua kwa sadaka
Fungua kinywa chako, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Kafara mlizotoa juu yangu nazipindua kwa dhabihu Amen.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Tatizo, unafika sehemu unapofunguliwa, hautaki kufunguliwa kwako kwa sababu wewe ni mwanapunda, umefungwa wapi?
Yes. Kijijini.
Kijijini. Mgeukie jirani yako, mwangalie uso. Mwambie mwanapunda mkubwa wewe. Sema amen.
Mwanapunda mkubwa.
Hebu mwambie nionyeshe bango lako.
Nionyeshe bango lako.
Soma kijiji alikotoka. Muonyeshe bango. Soma kijiji ulikotoka. Mwambie, taja hilo kijiji, usema mwanapunda huyu amefungwa kwenye kijiji hiki.
Mwanapunda huyu amefungwa kwenye kijiji.
Wewe mshike bega, mwambie wewe mwanapunda umefungwa hapo.
Wewe mwanapunda umefungwa hapo.
Lakini mwanapunda anapofungwa, nazungumzia vifungo vya kiroho.
Amen.
Angalia hicho ulicho nacho.
Yes.
Asili tuambie wewe ni mtu wa wapi.
Oh, yes.
Maadamu umetuandikia kijiji cha Bungu, ni Bungu? Tatizo linatokea huko. Tusipokukomboa kutoka Bungu, tutapiga mark time.
Yes.
Na sio kila siku tutakomboa huko, tukitokomboa huko wiki ijayo tunaingia sehemu nyingine. Inua hilo bango juu, alafu atenda kazi mwe tayari. Kokote ambako hichi kijiji kilichoinuliwa juu, fumba macho. Kokote ambako huyu mwanapunda amefungwa, natangaza afunguliwe. Natangaza afunguliwe. Moja, natangaza afunguliwe. Natangaza afunguliwe. Kamata huyo, kamata. Anatolewa. Mmemfunga wapi?
Kijijini nimemfunga.
Kijiji gani mmemfunga?
Nimemfunga Iringa.
Mmemfunga Iringa?
Ndio.
Mmemfunga kwa namna gani?
Nimemfunga na kamba, yani nimemfunga hawezi kutoka huko.
Hawezi kutoka.
Ndio.
Kwa nini mmemfunga?
Nimemfunga, huyu ana nyota kubwa sana na Huyu ni tajiri.
Ana nyota kubwa sana. Ehe. Amefanya nini?
Aisee, huyu ni bilionea.
Kwa hiyo mmemfunga siwe bilionea.
Yaani tumemfunga hivi leo kuja huku tuko tunazuia, tunajua leo
Mmetoa kafara ya aina gani?
Tumetoa pesa nyingi. Tumetoa vitu vingi.
Mnafanya matambiko ya aina gani?
Yaani matambiko ya kila aina.
Kwa nini hamjamuweza?
Aisee, huyu ana nabii kiboko. Yaani kila tukitega mitego anategua, tukituma vitu anaua.
Anaua.
Kaua mijusi huyu.
Nyoka tulimtegesha kwenye biashara yake, anaona. Anaona mpaka nyoka.
Anaua mpaka nyoka.
Nyoka anaona huyu.
Nyoka wako wapi?
Nyoka tukituma anawaona kwenye, yaani tumetuma kwenye biashara yake siku hiyo tumeweka mlangoni eti katoka huko kafunua pale pale.
Anaonaje au nyoka?
I say.
Anaonaje nyoka?
Wewe nabii si umemfanya nini huyu mtoto? Si umemweka vitu.
Nimekuja kukuzindika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Umemzindika kweli kweli.
Kwa hiyo huyu mnamharibia, mmetoa kafara.
Tumetoa kafara, tumeharibu vitu vyake vingi.
Ninaachilia moto kokote mlikomfunga. Kokote mlikomfunga kule Iringa. Naachilia moto. Fire! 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 Fire!
Anapiga simu eti nipe vitu vyangu, na wakati tulimfunga vitu vyake tukamdhulumu, lakini wewe nabii umepa uwezo huyu, eti ananipigia mimi simu kwa ujasiri.
Ninyi mko kijiji gani?
Haogopi.
Ninyi mko kijiji gani?
Mangula.
Mangula?
Ndio.
Iringa?
Mangula ndo nakoishi Iringa huko ndo nilimfunga huko.
Iringa ni kijiji gani mmemfunga?
Kijiji hicho Kiponzelo.
Kiponzelo.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote mlivyomdhulumu vimerudi?
Yaani ndo kila siku anapiga simu ndo tunataka tumrudishie nabii, tunarudisha.
Na mtamrudishia.
Tunarudisha hela.
Chochote walichochukua kwenu.
Amesema nimpe hela 500,000.
Huyu akitoa sadaka ni nini kinachotokea?
Yaani tunajaribu kufunga hata asipate sadaka lakini anapambana.
Wakitoa sadaka nini kinachotokea hao waliofungwa?
Vitu vinaharibika.
Vitu vinaharibika.
Kila kitu kinaharibika.
Sadaka yako ikaharibu uchawi wao katika jina la Yesu.
Unaharibika.
Inua mikono, kanyaga chini, sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Natoka kijijini.
Toka kijijini.
Omba katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Natoka kijijini.
Nyota yangu walikofunga, afya yangu walikofunga, utajiri wangu walikofunga, mali zangu kwa jina la Yesu. Leo ninatoka. Na pesa.
Achia pesa za mwanamke huyu. Achia haraka, achia haraka. Piga kelele uondoke. Fungua kinywa chako, piga kelele. Ondoka. Ondoka. 1 2 3 4. Wewe ni nani?
Mimi jini.
Wewe ni jini.
Mimi jini Catherine.
Nani amekutuma?
Baba yake ndo kanituma kuja kumtesa.
Dada yake anaitwa nani?
Baba yake anaitwa Rashidi Hassani.
Anaitwa nani?
Rashidi Hassani.
Nani?
Kanituma.
Amekutuma. Mmekuja kumfanyia nini?
Yake. Asiolewe, asifanikiwe.
Kila kamba za kijiji zinakatika.
Yake atangetanga.
Kitu chema kinatokea Nazareti.
Kitu chema kinatokea Nazareti.
Ongea tena kwa sauti, sema mfanyabiashara anatokea kijijini kwetu.
Mfanyabiashara anatokea kijijini.